Imebaki hivyo. So ukianza kukula hizo vitu tena mafuta inarudi. Wacha kudanganya watu kwa YouTube wewe Risper. Sema tu wewe ulishindwa kudiet ukakula ama maybe daktari wako akukufanyia vizuri. Wacha kudanganya watu. In a liposuction, if you're not dieting, you will get your mafuta back. Yeah, that is the truth.
Okay. Na sasa unapenda kusema sana mambo ya sponsor.
Si ndio wanatuweka uhai, wanatulipia manyumba huku hivi. After Mungu sasa sini yao na mzazi.
Mbona?
God, alafu mzazi wako, alafu masponsor. Si ndio wanatupatia do? Wewe huoni kama maisha imekuwa ngumu? Maisha imekuwa ngumu sahi sana.
Si ngumu, si tunatia tu bidii.
Bidii gani? Wewe ni nani anaandikana kazi saa hizi? Hakuna mahali unapata kazi Nairobi, watu wanahangaika. So unatumia kenye uko nacho kupata kenye unapa. At the end of the day ni biashara.
Guy, ati ni biashara?
Si ni biashara, si ni mali yako unauza. Si ya mtu.
So it's the only investment yenye saizi ni haraka haraka.
Na pesa yako unapata as long as unajichunga. Inasemekanaga sifa ya malaya ni kondomu. Kwa kibeti condom. Yeah. Hiyo ndio sifa ya malaya. Si ndio? Sifa ya malaya ni condom.
Kwa hivyo hata kuna uwezekana ni ngumu sana wao wagonjeke.
Si ndio? Kwa sababu unaweka condom yako kwa bag. Sasa unaanza kulala na watu kama una nini? Una protection. We, msianze kuona hivi ati mtu amesema ati masponsor uende ukajiachilia huko hivyo. Utakufa. So, title, sifa ya malaya ni condom.
Na sasa kama wewe uko na masponsor kama wangapi hivi?
Ai, uko na wengi.
Wengi.
Si ni do, mi kitu hivi na ntano ni pesa. Si mapenzi, si nini. Ukianza kuniambia maneno ya mapenzi sijui nini, sikuzaliwa kwa hii dunia ukuja uanze kunipea stories that I love you. Let's talk about business. Yes.
What business?
Deal. Deal.
What are you selling?
Oh, what are you giving me?
You, what are you offering?
Ai, kwani my for free? Si bure. Why?
Guy.
Nataka sabuni, nataka ninunue suruali nifunike nayo. Hizo vitu zote kwani nitakuja nianze tu kukupatia bure bure na unipatie hiyo pesa kufanya vitu kama hizo? I always make.
Na sasa wewe kuna sponsor kutoka kama wapi hivi?
Wa Kenya kwangu wafiki bei. Yes.
So unakuanga na wapi hivi?
Huko nje nje ndio wanafika bei. Juu mimi mwenyewe hata siwezi chukua gig yenye iko chini ya 300K sai. Then ningechukua. But for now siwezi enda nikalipe liposuction huko over my millions alafu nikuje nianze kuchukua gigs za ujinga.
Usha invest hadi kwa kiuno.
You need to pay me money. Yes.
Hey.
Pesa ya maana. Kwa hiyo niko na vitu za kufanya. Na kuna vitu za bure, hao wanaume wanatutumia huku nje. Unazaisha, unaachwa hapo unahangaika. Sasa wakati niko na chance ya mimi kwa pesa kutoka kwa, mbona nisichukue? Nachukua vizuri sana. Kwani kila mtu anaenda na basi ya kwenda kwao, tujuani, you're not my brother, you're not my dad. Nipatie Kenya unanipatia, naenda zangu.
Na kuonanga kwa ile live ya Chinese.
Oh, Chinese Kiki.
Exactly. What is it all about your life?
We are there to help our wasichana wenzetu. Hiyo live ya Chinese Kiki wanasaidia watu kwenda abroad, wenye wanataka kwenda Europe countries. Wanasaidia pia, wanasaidia kwenye utapata mabuju wako na pesa, kwenye wanakuanga, unaona? Na njia ya kutafuta do, mahoteli ziko na do, ziko na watu wa maana, unaona? Na vitu mingi pia, ma sponsorship, watu wanataka. Kwa hiyo live tunaongea kuhusu hizo vitu. Yeah, imesaidia watu wengi hiyo live ya Chinese Kiki, by the way.
Okay.
Yeah.
Na apart from story na sponsor na nini, umesema mtu hata kama unafanya hivyo lazima uinvest. Wewe ni kazi gani unafanya?
Ai, kwani kuuza investment?
Ni investment kivipi?
Ai, sasa si ni yangu. Kwanza hii ni investment ishi.
Si mtu anazeeka.
Ai, kwani izekangi? Kumbe inazeeka? Izekangi. Kwani usikiangi huko hata wao washosho wazee wamerepiwa. Kwanza nasikianga kwa mzee inakuanga tamu sana. Inakuanga wakati unazeeka, unajua, si wanasemanga mtu akizeeka anarudi mdogo. Sasa I think inaenda ikikuwa tamu sana. So hiyo ni investment haiishi. Unaona, but pia you cannot sell forever. Ati maisha yako yote wewe unauza tu, no. Haiwezekani, unaona? So lazima utumie akili. Unafanya hivi unakuwa na investment za future. Unaona?
Kama wewe ni biashara gani unapiga?
Ai, mimi investment zangu siwezi ambia watu.
Kwa nini? Hey, siku hizi wasichana wako na tu biashara twingine hawasemangi.
Wasichana wako siku hizi na maneno mbaya, watu wako na wivu. Utafungua vitu, watu wanakufanyia, wanakuendea vitu zinaharibika. Na saa hizo umehaso, umeuza hii kinini ukitafuta hiyo do, alafu mtu akuja akuharibie. Tena apart from that tunafanya pia movies at Nava the Queen, tuko na mamovie poa poa huko sana, watu waende waone. Yeah.
Okay. But unajua Chacha unatuconfusingi sometimes.
Kwa nini?
Wewe uko hapo ukituambia about sponsor. Na tena wewe mwenyewe tena unasemanga about lesbianism. Kwani uko kila mahali?
Si wa mama wako na do?
So mama wako na do, kwani nikipata mama wako na do asema nataka kunilamba, sina kubali tu, sikulambwa ni tamu na napatiwa do. Kwani shida iko wapi?
Guy, uko kila mahali.
Yeah. Mahali pesa iko ndo unakimbianga. Tuko kutafuta do. Hapa tuko na harakati, hatuna time kutafuta do. Sasa mimi nikipata madhena na akona do na anasema anataka, eh? Lakini mimi nalambwa, silambani. Na nalipwa.
Sawa, wewe ndo unalipa.
Sasa nasikia vizuri.
Wewe ndo unalipa.
Nalipa nini? We, he, unanilipa. Mimi napenda. So ukiniita na unataka kunilamba na unipate do, mimi naenda tu. Lakini si ati mimi nilambe nikulipe na kulipa aje wewe, mimi napenda. Sipendi maneno za hiyo tu ni do, natafuta do.
Hiyo ni ya pesa, hiyo ni biashara.
Na mchagua jembe si mkulima.
Kila mahali.
Kila mahali huko.
Okay.
Kila mahali huko, everywhere.
Hey, you crazy girl. Yaani kuulize, Eric Omondi kuliendaje tena? Hukuingia your wife material na you are to be there.
Eriko tulimaziana kwa kitanda. Hizi vitu hata mtakanangi kuna mnauliza. Hizi ni vitu mnajijazia tu. Tulimalizana kwa kitanda na tukachaguana na hiyo ikaisha hivyo. Akona huyu, hii ni vitu fine fine. Unajua Eric Omondi ametoka huku ni Nyanza.
Ni Uluoni.
Na unajua Wajaluo venye wanapenda kitu yellow, kitu imestand, kitu sawa. So akaona tu huyu, huyu ni wangu, nitakuwa nakula polepole kama watu wajui. Lakini leo nimewekea wazi. Sasa mshinde mkiniuliza ati kwa nini sikuingia, hata hizo maswali nimeulizwa kwa Instagram kabisa. Mimi na Eric Omondi tunakula na chini ya maji.
Mbona kwani yeye anatoa pesa vizuri? Wewe umesema lazima mtu akuwe anafika bei.
Eric Omondi ako na do na pia saa zingine unajiachilianga.
Kwa nini?
Ukipata hii ni kubwa na ni tamu, unasikia vizuri, kwani maisha si lazima saa ingine tuna enjoy. Diga iko sawa, so
Unajibamba.
chini ya maji.
But si nilikuwa nadhani Eric ni wa Manzi wa Kibera. Manzi wa Kibera anatembeanga Eric ni wake hapa kila mahali.
Vitu gani? Eric anataka viuno kama hizi, hataki watu ameshiba, yule naye ameshiba. Akuja nimpeleke akafanya liposuction.
Lakini hiyo pesa yote we.
Si anashinda akisema anakuanga na masponsor, kwani masponsor na nini? Kama sponsor akusaidii unaachana naye. Akuja nimpeleke atolewe hiyo kitu, aache kusema ati yeye ndiye ako na shape sijui nini. Tuko Manzi wa Kibera, tuko tu chini ya waba. Tulikuwa tunakutazama. Lakini tulikuwa tunakupatia chance uoneshe oneshe watu, lakini umeshiba mazee, hiyo tumbo uende upunguze mazee.
Ulikuwa umempea chance.
Ye, hiyo hapana. Kama unataka kuingia kwa hii biashara unaingia na full force.
Kai.
Kama unasema uko na masponsor, una take advantage. Ya? Au masponsor uko nao, si masponsor tuanze kukufanya vitu za ujinga ati sponsor wangu ananipeleka ananitengenezea makucha. What is makucha? Hizo ni vitu za kiujinga ujinga.
But then hauna makucha.
Saizi I'm on.